Kitu gani ambacho kinakuhamasisha au kinakupa matumaini kwamba safari hii inawezekana kama ilivyokuwa kwenye AFCON mbili za mwisho tulizofuzu, japokuwa Akanda amezungumza kwamba scenarios ni tofauti. Uganda alikuwa kafuzu na bahati mbaya ile mechi ya Uganda hata kuna baadhi yetu tuliamini kwamba Uganda katuachia. Ukija mechi dhidi ya Algeria ndo kama vile alikuwa kashamaliza shughuli, rotation kubwa, tukapata suluhu, tukapita mbele ya Algeria. Lakini sasa hizi wote tuna uhitaji. Wewe kama Mtanzania, matumaini yako kwenye eneo la kufuzu unayaona yako wapi? Au kama unaamini hatuwezi kutoboa, kwa nini?
Mimi kwa mechi ya kesho nasubiri baada ya dakika 90.
Unakuwa Tomaso mpaka uone kwanza.
Si umenielewa? Nasubiri dakika 90 kwa sababu tunacheza kwanza na moja ya timu ambayo ni bora kuliko sisi. Haijalishi mechi ya kwanza tuliwafunga. Na hichi nafikiri ndio bahati mbaya ambayo labda mtu mwingine unaweza ukahisi kwamba hao kwa sababu tuliwafunga basi ni watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Nafikiri kwa mtu ambaye ameshuhudia mechi ya juzi ya Kongo na wale Guinea, utakuwa umeona wale ni watu wa aina gani.
Lakini
Na Kongo bahati nzuri au bahati mbaya ile mechi sio kama kuna wachezaji wao wakubwa walipumzika, hapana. Ilikuwa timu iko vile vile msako wa maana mpaka wameweza kufunga ile goli. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kesho nasubiri. Yaani sitaki kujibebesha matumaini makubwa kupitiliza, lakini sitaki kukata tamaa pia. Kwa hiyo nabaki kwenye 50 kwa 50 kwa sababu naamini tukiwa tumetolewa au hatujafuzu, tumecheza na timu bora. Na kwa sababu makosa tuliyafanya toka mechi ya kwanza kuelekea hapa tunapoenda mwisho. Tuende mbele turudi nyuma tuseme nini, lakini makosa kama taifa tulifanya kwenye mechi ya kwanza. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kikosi ambacho kimeitwa juzi, unajiuliza tulishindwa nini kuanzia mechi ya kwanza kuwa na timu yenye wachezaji ambao kidogo kama taifa tunawaamini. Haimaanishi kwamba wale wa kwanza hatukuwaamini. Hawa sijui umenielewa?
Mlisema wazee hawa. Hawa sasa hizo ambao tumewaita tulisema wazee.
Na tukawakataa kwa maneno mengi. Kapombe sijui ameisha, sijui Samatta hamna kitu, sijui Msuva vitu gani. Sawa. Mimi kama mimi binafsi naamini makosa tuliyafanya toka mechi ya kwanza na nani wale. Kwa hiyo kama tungekuwa manake tumejiandaa toka mapema kwa mpango ulio sahihi, inawezekana mechi ya kesho pengine tungekuwa labda tunazungumza kitu kingine au isingekuwa kuna ugumu ambao huu tunautegemea kwa mechi ya kesho, kwa sababu mechi ya kesho asikwambie mtu.
Tunaotegemea hivi sasa. Kwa hiyo Geoffrey unasema hata kama ikitokea tumeshindwa kufuzu, tulipojikwaa panajulikana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Panajulikana ni toka mechi ya kwanza kama taifa, ili tukatae tukubali, kama taifa toka mechi ya kwanza tulijikaba.
Kuna sehemu tulijikaba.
Kwa sababu kwa mfano angalia mechi ya juzi. Watu wote walioanza kuanzia golini, Manula, sijui akina Job wote, akina Msuva, sijui nini. Angalia bado kwenye bench. Watu walikuwa unawaona. Sijui maneno akina Kibu Dennis, akina Msindo, sijui akina unawaona kwenye bench. Lakini angalia mechi ya kwanza. Yaani ile timu iliyoingia yenyewe tu iliyoanza unaitilia mashaka. Yaani unajiuliza hapa inakuwaje?
Waje.
Kwa hiyo toka hapo tulishakosea. Maana yake kama tungekuwa tumetengeneza mazingira mapema, inawezekana mechi ya kesho tungekuwa tunamalizia tu.
Kwenye mazingira hayo tukiwa na timu ambayo bado watu walikuwa wana kelele, lakini tukafanikiwa kupata matokeo kwa Guinea kwake na ikawa kama motivation. Sasa hizi tunaona tumewachukua wale ambao tunaamini wana kila kitu, experience, exposure, si ndio? Na wale wachezaji ambao wengine ambao wapo kwenye form nzuri. Hii haiwezi kuwa sababu ya ziada ambayo sasa tuna timu ambayo kidogo ina nguvu ukilinganisha na ile ya mwanzo.
Na ndio maana mimi nikasema nasubiri nione mechi ya kesho dakika 90. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi na mechi ya kesho mimi binafsi hata kwa mfano tukawa hatujafuzu, sitomlaumu mtu.
Kitakachotokea.
Kwa sababu naamini tuna timu sahihi kwenda mechi ya kesho. Haijalishi matokeo tutayopata, iwe mazuri iwe mabaya, hakuna wa kumlaumu.
Iwe mabaya.
Kwa sababu lawama zangu mimi najua tuliko ziacha. Lakini kwa mechi ya kesho kitachotokea ni sawa, kwa sababu tunaenda kubeba mzigo mzito ambao tumeutengeneza wenyewe
Nzito. Nyewe. Usichambue sana. Elbogast. Hata ukizungumza Geoffrey, tulikuwa tunapiga story, ilikuwa juzi, ilikuwa jana. Tukasema TFF, tena wewe ndio ulisema TFF inatakiwa waache kufanya majaribio kwenye vitu vya msingi. Aache kuzungumza Geoffrey, na kumbuka wakati Stars inaitwa tulibishana hapa kwamba watu wanachukua vijana, tunaambiwa tunatengeneza timu ya kesho wakati kuna kitu unaenda kuwania.
kabisa.
Sasa uzuri au ubaya, Geoffrey ambaye ni mdau, mshabiki, mwananchi, ameona kwamba kuna sehemu jambo lilikosewa. Na wewe jana ulisema TFF inatakiwa waache kufanya majaribio. TFF wamerudi kwenye mzigo wa lawama.
Hatutaki kulaumiana saizi, lakini tunakumbushana kwamba kuna sehemu tulikosea.
Yeah. Tunakumbushana. Yes. Ni binafsi huwa nikiangalia timu ya taifa huwa natamani tuje na jambo. Kama tuna project tujifiche kwa miaka labda miwili, mitatu na watu sahihi pia. Maana project yetu kidogo inaweza ikawa na utata kwa sababu ya umri tutakaokuwa nao kwenye makaratasi. Tutachagua watu kulingana na umri tulionao kwenye makaratasi, tutakaa nao miaka miwili afu watatukataa wakati project tunahisi inataka kukamilika. Ni lazima tufanye upembuzi mkubwa sana kuhakikisha kama tunaamua kuwa na project tutengeneze project. Mataifa yamefanikiwa, hata hawa Guinea wenyewe walikuja, walikuwa Djibouti walijivutavuta kutoka kwenye kule tulikokuwa tumezoea. Cape Verde ni yes, licha haya mataifa madogo nimeyataja.
Madagascar. Hivi Comoros najua ameshafuzu eh?
Yes. Lakini pia hata haya mataifa makubwa tunayotazama hata barani Ulaya huwa kizazi chao kinafikaga mwisho pia. Wanaanza tena kutengeneza, huwa inaochukua miaka 6 mpaka 8. Unakuta watu wanapiga Euro 3 mfululizo hawana timu, yani wanaungaunga. Euro ya 4 wanakuja kuchukua ubingwa, ni kwa sababu wanatengeneza timu. Tunaona hata kwa haya mataifa madogo ya Afrika ambayo yalikuwa machanga kifootball yameonyesha hivyo. Kwa hiyo ni kuamua. Lakini huwa tunatengeneza project ndani ya mashindano. Ndicho kitu ambacho mimi huwa kinanipa mashaka kidogo. Unapoacha wachezaji wakamilifu, unakwenda kwenye qualification na project, halafu unakuja kuwa serious kwenye kufuzu. Ni vitu viwili tofauti.
Dakika za mwisho.
Manake tunatakiwa kama tunaamua bana, sisi bado tunatengeneza morali na uhakika wa taifa kuzoea hii michuano, kufuzu, kuwa na tabia hizi, ni lazima tuende na kile kilicho kamili kwa wakati huo. Yaani kama Azam ameuasha na Al Hilal ligi ya mabingwa, tukaona Adolf Mtasingwa ni mtu, tunaenda na Adolf. Kama Simba wameuasha na Al Ahli Tripoli, tukaona Kapombe amerejea, tunakwenda. Kama yani kile kilichopo kikamilifu kwa wakati huo kwenye qualification, usifanye mistake. Wale wachukue waje wakae kwenye bench wajifunze.
Natakiwa upite nacho.
Ushamnawa mtu 4, wataingia wale unaotaka wajifunze kitu kutoka kwa kaka zao. Ushampiga mtu 3, amna amna, utatoa utoi za kutosha, ingiza sasa hao vijana. Mimi huwa naiona kwa picha hiyo, na ndo hata jana concern yangu ilikuwa kwamba tunafanya majaribio kwenye qualification, alafu tunakuja kuwa serious sana tulitaka kuqualify. Ndio hicho kitu huwa kinanipa mashaka. Kwa hivi sasa kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaenda, nilitamani tuwe na zile guts za kuwa sisi tuna tabia ya kufuzu AFCON. Regardless tutatoka makundi nini, ila tutengeneze ile tabia ya kufuzu, tutakwenda step by step, kwa tutakwenda hatua ya 16 bora, mara 8 bora, mara hawa hapa nusu finali hutokea.
Step.
Hata Afrika yenyewe ndani ya World Cup imejitafuta kuja kuipata nusu finali mwaka 2022.
Lakini ndio nasema inawezekana sio time ya kulaumiana, lakini ni muda ambao tunajua chochote kinaweza kikatokea.
Yes.
Kwanza mazingira mpaka hivi sasa sijajua kama serikali na TFF wamechukua tahadhari, kwa sababu tupo kimya.
Yeah. Yeah.
Unajua mechi mbili za Kongo zilikuwa zina hyping na tuliitana mpaka Ndimbo aliingia mtaani, lakini hizi mechi mbili, mechi hii iliyopita ya Ethiopia Jumamosi na hii mechi ya kesho, ni kana kwamba hakuna mechi.
I mean, yeah. Yes. Ibra. Yeah. Yeah.
Yaani ile
Ibra, hii ni mechi ya uwanjani. Tu mimi ni sahihi kabisa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao, unakumbuka mimi ni miongoni mwa watu ambao nilimuunga mkono kwenye project ya Amrouche.
tumepoa,
Hawa mashabiki wa Tanzania hawana msaada sana kuna muda uwanjani kwenye national team, hususan timu inayotaka kudisappoint. Yaani timu iliyopo katikati ya kufanikiwa na kudisappoint hawana msaada sana. Muda wowote wanaweza wakadisappoint mchezaji au ile atmosphere ya uwanja. Hebu itokee Guinea katangulia. Yaani haya mambo wanayo Simba na Yanga. Hata wakitanguliwa wao wanaamini wakirudi. Na wakirudi ile goli linaposhangiliwa kwa nguvu, ule uwanja mzima unalipuka.
watafanya kitu.
Utamaduni wa national team bado haujaiva kwa kiasi. Ulikuwepo zamani wanaotusimulia waliokuwepo miaka.
Na inawezekana kwa sababu ya matokeo.
Yes, hapa kati tumekuja kukata. Kwa hiyo kwenye mechi ya mtego kama hii, ukiiletea maneno mengi, ukawaahidi watu vingi, twendeni tukamvamie Guinea tufuzu. Ikitokea dakika ya 15 ni mchezo.
Kwa hiyo bora kimya kimya hivi hivi.
Au kwa nyuma. Hivi hivi, tumi hivi hivi kwa sababu gani? Wachezaji wote walioitwa almost wachezaji 20, hakuna kitu kipya kwao kwenye aina ya hizi mechi.
Ndo hawa Simba na Yanga pressure.
Ndo hao uwe uwafungie behind the door, Watapiga vile vile. Uwachezeshe na mashabiki watapiga vile vile. Kwa hiyo to me naona waachwe, wa relax, wasome wapinzani wao Guinea, energy yao iko wapi, ubora wao uko wapi, madhaifu yao uko wapi, waende wakamalize shughuli uwanjani.
Wapige kimya kimya.
Sisi ni watu wa mwisho, tutashangilia na ndo utamaduni wetu, raha yetu ni kizuri.